Katika kipindi cha miaka 3 ambacho tumekimaliza chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, tumekamilisha miradi ya barabara 25 ambayo ni takriban kilomita 1198. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia, lakini vile vile tunazo barabara 74, miradi 74 ambayo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na tulikuwa tunaenda vizuri sana kwenye majenzi mpaka nchi yetu tulipopata mvua kubwa za El-Nino ambazo zilianza mwaka jana raundi mwezi wa Oktoba, mpaka hivi sasa bado maeneo mengine ya nchi mvua inanyesha. Kwa hiyo kama Watanzania tunavyofahamu, mvua hizi za El-Nino zimeleta athari kubwa sana za kuharibika kwa barabara. Kwa hiyo tumelazimika kutenga baadhi ya fedha ambazo zingeendelea kwenye kujenga barabara kiwango cha tabaka cha lami kwenda kwenye hela za dharura kwa ajili ya kurudisha mawasiliano kwa barabara ambazo zimekuwa zikikatika na kutokuwa na mawasiliano. Lakini uharibifu umekuwa mkubwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwenye upande wa fedha za dharura hajatuacha nyuma. Maeneo yote, mikoa yote ambapo barabara zilikatika, Watanzania ni mashahidi, kwenye mikoa ni mashahidi. Tulijibu haraka kwa kuhakikisha fedha za dharura zinapatikana, kurudisha mawasiliano angalau kwa muda kipindi hiki cha mvua, wananchi waweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini sasa mvua zitakapoisha, tunajipanga sasa kufanya matengenezo makubwa kurudisha barabara zile ambazo zimeharibika sana. Kwa hiyo sehemu ya bajeti ambayo tunaenda kuwasilisha bungeni kesho itakuwa na sehemu kubwa ya kuelezea Watanzania tumejipangaje katika kurudisha barabara ambazo zimeharibika sana. Wakandarasi wazawa, kwa maana Watanzania wenzetu, wanazo changamoto, lakini huko field changamoto ni kwa wakandarasi wazawa, lakini pia na wakandarasi wakubwa hawa tunaowaita international contractors. Sasa changamoto kubwa, kwa sababu barabara nyingi ambazo tunazitembelea ni barabara ambazo zinajengwa na makandarasi kutoka nje. Tunaendelea kuweka nidhamu ya usimamizi ili makandarasi hawa kutoka nje, kwa sababu tunawapa barabara zenye fedha nyingi na tunawapa kazi hizi kwa sababu tuna waajiri kwa sifa kadhaa. Ya kwanza, uzoefu, ubobezi wa kimataifa katika ujenzi wa barabara na madaraja. Cha pili, uwezo mkubwa wa kifedha kwa maana ya mitaji. Lakini cha tatu, wataalamu ambao ni wabobezi. Sasa tumekuwa na changamoto, unakuta mkandarasi mmoja analimbikiziwa miradi mingi. Sasa matokeo yake anashindwa kuisimamia yote kwa wakati mmoja. Sasa nimekuwa nikigombana hasa na hao ambao huko nyuma tulipitiwa kidogo, nakuta mkandarasi mmoja anakuwa na miradi zaidi ya 7, 10, alafu kila mmoja unakuta huko slow. Kwa hiyo nimeweka maelekezo sasa hivi Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS, idara ya manunuzi, wanaambizana kwenye walioomba hao wakandarasi wana miradi mingapi, iko katika hatua gani, inaendeleaje. Kama kuna shida kwenye utekelezaji, basi mkandarasi huyo tunakuwa hatumpi fursa ya kupata miradi mipya. Lakini kwa upande wa wakandarasi wazawa, mimi pamoja na changamoto ambazo tunazifahamu, takwimu ambazo tumefanya utafiti wa miaka 10 na bodi ya usajili wa kandarasi imefanya utafiti huu kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka jana 2023, miradi ambayo tunaifanya kwenye sekta ya ujenzi, ukiangalia kwa idadi utasema wakandarasi wazawa Ni wengi kwa sababu ni asilimia 96 ya kazi zote zinafanywa na wakandarasi wazawa, lakini ukiangalia thamani ya ile keki ya malipo katika majenzi haya, wakandarasi wazawa wanachukua asilimia 40 ya keki, lakini asilimia 4 ya wakandarasi kutoka nje au international contractors, asilimia 4, asilimia 96 ni wakandarasi wazawa, lakini asilimia 4 ni wakandarasi kutoka nje, wengi wao kutoka kwa marafiki zetu China, wanachukua asilimia 60 ya keki nzima. Sasa baada ya kufanya tafiti hii na kuona hiyo taifa ni ujenzi tuijenge pamoja, tukaona wakandarasi wazao pamoja na changamoto walizonazo, hawa ni wenzetu, ni Watanzania wenzetu. Ujenzi wa barabara na madaraja ni matrilioni ya fedha. Kwa hiyo sasa hivi tumefanya uchambuzi, tumeshirikisha makandarasi. Mwaka jana mwezi wa 11 niliita wakandarasi wote nchini, tukakaa hapa Dodoma tukajadili changamoto na nikaunda timu maalum ya kufanya uchambuzi huu, na hivi sasa tumekamilisha huo mkakati wa kuwawekea mazingira wezeshi wakandarasi wazawa ili tutoke kwenye asilimia 96 ya kazi zote za ujenzi wa barabara za kitaifa, mikoa za TANROADS, yani kutoka asilimia 96 ya kazi zote kuchukua asilimia 40 ya thamani ya fedha. Hiyo iwe ni baseline, tuwatoe hapo Watanzania makandarasi wazawa, ili keki asilimia kubwa iwe inaenda kwao. Ukiangalia wakandarasi wetu wazawa, mitaji midogo, ukosefu wa mitambo ya kufanya majenzi, lakini pia utaalamu. Hizo ndizo changamoto kuu tatu, na changamoto hizo wenzao upande wa makandarasi wa nje ndo strengths zao. Kwa hiyo huku ni strength na huku ni weakness. Tumekaa na mabenki yote makubwa na nawashukuru, tunaendelea na kujadiliana, lakini ili kupunguza riski ambazo zinafanya benki zetu hizi commercial banks kukopesha kwa riba kubwa, nimekaa pia na wahisani wa maendeleo. Tena ilikuwa ni wiki iliyopita, development partners multilateral kwa maana ya World Bank, IMF, African Development Bank na wengine, bilateral kwa maana ya nchi na nchi, mabalozi kupitia idara zao za maendeleo tunazosaidiana nao katika miradi ya maendeleo. Tumekaa tukawasilisha mkakati wa local content na kuwaomba kwa vile majenzi mengi ya barabara zetu tunategemea mikopo kutoka World Bank, African Development Bank, na miradi hii ya fedha ambazo tunazitumia kutoka kwao nyingi ndizo tunapata wakandarasi wa nje. Kwa hiyo nimewaomba hawa wahisani wa maendeleo kwenye manunuzi na masharti ambayo wanatupa kwenye ujenzi wa barabara ambazo tunatumia fedha zao, kuwe kuna kipengele cha kulazimisha matumizi ya fedha zao, kuwe kuna kipengele cha kusubcontract na makandarasi wazawa.